Bado naendelea kumwangazia Mungu nikilitafakari somo lake juu ya sensa, juu ya kuwahesabu watu mbele za Mungu kuwa ni ushetani na ni upumbavu. Ni vitu ambavyo vimeaminishwa katika watu, katika jamii, kuwa sensa inaleta maendeleo, kuwa sensa inakuletea barabara, sensa inakuletea shule, sensa inakuletea umeme, sensa inakujengea nyumba. Lakini hivyo vyote ni ujinga. Kinachofanya hivyo vitu vyote ni utiifu mbele za Mungu, na kila kilichopo chote kukigawanya kwa wote. Ukiacha udhalimu, ukiacha ufisadi, hivyo vitu vyote vinafanyaje? Vinapatikanika kwa watu na kwenye jamii, ila vimeaminishwa tu hivyo na vikaendelea kuaminishwa hivyo, ambavyo ni upumbavu mbele za Mungu. Kuwafanya watu kuwahesabu na kuwaambia tukiwahesabu na tukajua idadi yao, tutawaletea barabara, tutawaletea miundombinu mbalimbali. Ni upumbavu na ni ujinga mbele za Mungu. Huwezi kuwajua watu wanadamu hesabu yao, ambao Mungu mwenyewe amesema ni kama bahari, ni kama mchanga. Ukiweza kujua idadi ya mchanga ulioko baharini, utaweza kuwajua watu wa Mungu aliyewaumba. Ukiweza kujua idadi ya nywele zako zilizoko kichwani, utaweza kuwajua idadi ya watu. Ukiweza hata unywele wako mmoja kubadilisha kuwa mweupe, basi na watu wa Mungu nao pia utawahesabu. Tofauti na hapo ni upumbavu na ni ushetani. Nitaendelea na somo letu la sensa ambalo tulipokuwa tunaendelea nalo, tukiomba neema na nguvu za Mungu. Tangazia kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 24. Nitasoma mstari wa 13 hadi wa 14 kwa tafakari kadha wa kadha. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Amua sasa ufikiri ni jawabu gani nimrudishie aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hadi wakati ulioamriwa, nao wakafa watu 70,000 toka Dani mpaka Beersheba. Tunaona Mungu anatoa adhabu kwa sababu Daudi alinuia kuwahesabu watu kutoka Dani mpaka Beersheba. Ilikuwa ni kasiriko mbele za Mungu, ni kinyume na mapenzi ya Mungu na matakwa yake na amri zake. Tunaona Daudi analia akifanya toba mbele za Mungu kwa hilo anguko alilolifanya. Alifanya toba mbele za Mungu. Sio toba hii tu peke yake. Tukisoma maandiko kadha wa kadha, Daudi amefanya toba nyingi zenye maumivu, toba zenye kiwango cha hali ya juu sana. Inafika hatua mpaka na ilani siku yake aliyozaliwa. Ukifikiria na ukitafakari, anafika hatua ya kuilani siku yake aliyozaliwa. Alikuwa anaitafuta ile nafasi ambayo ameipoteza. Alijua atasamehewa, lakini ile nafasi aliyoipoteza haitorudi.
Haitorudi. Kama nilivyosema huko nyuma, shetani anatushindania kututafuta kila siku, akitafuta ile nafasi aweze kutuangusha. Anajua ipo nafasi ya kuomba msamaha, utasamehewa kwa kadiri ya kujibidisha kwako kwa kufanya toba mbele za Mungu, mbele za uliyemkosea, lakini ile nafasi haitorudi. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi, umemwaga damu nyingi, hautanijengea nyumba, bali mwanao nitakayejengea nyumba. Ni ile nafasi alipoteza. Tunaona hata hapa watu wameanguka, wamekufa watu katika huu msamaha. Tunaposoma, tunaporejea 24:15, basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hadi wakati ulioamriwa, nao wakafa watu 70,000 toka Dani mpaka Beersheba. Toba peke yake tu hiyo, lakini walikufa watu kwa kosa la kuwahesabu watu. Watu walikufa. Kwa hiyo toba ipo, ina gharama yake, ina gharama yake. Umeona, Daudi aliumia sana. Mtu anapofanya toba mpaka kailani siku yake alipozaliwa, ni toba ya hali ya juu sana, ni kujutia. Je, mimi na wewe tupo katika nafasi gani? Tunajiweka wapi katika kuanguka kila siku mbele za Mungu na kumkwaza Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Kwa sababu tupo katika mwongozo wake tunaoenenda kwayo. Kwa hiyo kinacholeta maendeleo kwa mwanadamu ni haki na uadilifu, ndicho kinacholeta maendeleo kwa mwanadamu na katika nchi, na wala sio sensa. Sensa ni ujinga na ni upumbavu ambao unaaminishwa tu, ambao unaaminishwa, ambao unaaminishwa. Uweze ukawahesabu watu ambao Mungu mwenyewe amewaumba na anakuambia usiwahesabu. Kama unajua shina la watu wa nyumbani mwako kwenye kona, wajua idadi yao, niambie. Tupo kwa Mungu, tutaendelea kubaki kwa Mungu. Amina.